Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tupo kwenye mwendelezo wa kitabu chetu, tupo ukurasa nambari 19. Kwa wale wenye vitabu, tupo ukurasa nambari 19 kwenye kitabu chetu hichi La Yaruddu Alqadaru Illa Duai, ukurasa nambari 19. Kuna dua hapa moja kubwa kidogo. Dua hii ukiisoma unakuwa umejipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote akitaka ajipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yoyote akitaka apate mapenzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi aisome dua hii mara kwa mara. Dua hii haina muda maalumu na wala haina wakati maalumu na wala haina idadi maalumu. Ukipenda kuisoma tu mara kwa mara dua hii, basi utakuwa upo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umejipendekeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu yoyote atakayejipendekeza kwa Allah, basi Allah atampokea na atamkubalia dua zake. Kwa hiyo ili mtu akukubalie maombi yako, sawa, kama umeenda kumwomba hela, umeenda kumwomba kitu kingine, ukiwa naye karibu sana kwa mapenzi, basi ni rahisi yule mtu kukupa kile kitu, sio? Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala naye ni vile vile, ukiwa upo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana hata maombi yako yote, dua zako zote unazoziomba, Allah atazipokea na atazikubali. Lakini atazikubali vipi? Kwa sababu upo karibu naye. Sasa vipi utakuwa upo karibu na Allah? Insha Allah, soma dua hii mara kwa mara. Ni dua refu kidogo, lakini insha Allah usijali, jiunge katika grupu langu la WhatsApp ili dua hii nipate kukuandikia, kwa sababu kwenye grupu la WhatsApp nakuwa nazituma dua zote hizi katika lugha ya Kiarabu kama ilivyo, lakini nakuwa naiandika dua hii. Kwa hiyo wewe kama bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi jiunge katika grupu la WhatsApp ili dua hizi zote upate kuzipata. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika grupu la WhatsApp, hizi dua zote huwa unazipata kwa mtiririko wake inshallah. Lakini usiache kushare link hii pamoja na kucomment ili na sisi tupate mudi, tupate nguvu ya kutoa darasa kama hizi. Kwa hiyo ukitaka upate ukaribu na Allah, basi soma dua hii mara kwa mara. Dua yenyewe inasema hivi: Subhanaka Allahumma anta as-samadul maqsud dhul karami wal jud wal ata'il mamdud anta al-aziz al-baqi laka al-izzu wal baqa'i tujiru man istajarak wa tahfadhu man laja'a ilayk wa tughni man tawakkala alayk wa tu'izzu man i'tazzak wa tu'izzu man i'tazza bika wa tu'minu al-khaif wa tansuru al-mazlum wa tu'ti al-mahrum laka alhamdu kathiran bukratan wa asila harabna allahumma ilayka min sayyiati a'malina wa min kaba'iri dhunubina wa waqafna bibabika wa laysa ma'ana wasilatan illa rahmatuka la malja'a wa la manja minka illa ilayka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Narudia tena, subhanaka allahumma anta as-samadul maqsud dhul karami wal jud wal ata'i al mamdud anta al-aziz al-baqi laka al-izz wal baqa'i tujiru man istajarak wa tahfadhu man laja'a ilayka wa tughni man tawakkala alayka wa tu'izzu man i'tazza bika wa tu'minu al-khaif wa tansuru al-mazlum wa tu'ti al-mahrum laka alhamdu kathiran bukratan wa asila. Harabna allahumma ilayka min sayyiati a'malina wa min kaba'iri dhunubina wa waqafna bibabika wa laysa ma'ana wasilatan illa rahmatuka la malja'a wa la manja minka illa ilayka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Hii ni dua ambayo ukiisoma mara kwa mara, basi utakuwa umejipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, maanake dua zako zote utakazomwomba Allah atakubalia. Kwa inshallah, soma dua hii Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.